Mtazamaji wa Jitambue, huenda bado upo katika giza nene kwenye kile ambacho ulichonacho na kinakusibu, aidha ni afya, lakini pia huenda ikawa katika swala zima la 4A9. Kuna maswali mengi ndani yake ambayo yanakutatiza. Sasa niko na TR Msigwa katika kipindi cha Jitambue ili uweze kufahamu undani wa yale ambayo huenda ni giza nene katika kichwa chako hivi sasa. TR Msigwa ni mgunduzi wa 4A9, lakini pia fahamu 4A9 inatibu maradhi sugu kwa 100% bila kusahau kuongeza kinga katika mwili wako. Karibu sana TR Msigwa.
Asante sana.
Naam. Bado tuitizame kwa kina sana 4A9. Mimi inanifanya niwe kila siku nina maswali mengi sana katika kichwa changu ninavyozidi kuifahamu 4A9. Kumekuwa na nyakati tofauti tofauti za kimaisha. Kuna wakati mikoa ya kaskazini kule Arusha, Moshi, kuna wakati wanasema high season, watalii ni wengi, fedha zinaonekana. Kusini kuna high season, korosho ni nyingi, ufuta na kadhalika. Kila sehemu pia kumekuwa na hali hiyo. Unapokuwa unatembelea katika haya maeneo, huwa unatoa ofa kwa mtumiaji wa 4A9?
Mi nafikiri sisi ni suluhisho, kwa sababu kwa mfano kuna mtu lazima ujue mazingira unaoishi. Umeanza vizuri kusema kuna kipindi kizuri na kuna kipindi ambacho sio kizuri, lakini huyu ni mtumia dawa, na ili aweze kuendelea kununua dawa lazima awe na afya bora. Ni vizuri uimarishe afya yake ili aweze kufanya kazi, aweze kujisaidia yeye na aweze atapohitaji dawa aweze kununua. Kwa tumekuwa tukiliangalia hilo kwa mapana zaidi, na watu wengi wamekuwa wakinufaika kupitia hekima hiyo. Lakini mi bado nasema bila hofu, ataje mwanasayansi kutoka duniani, aje mwanasayansi kutoka Tanzania, mi naamini 4A9 ni dawa ambayo inafaa kutatua tatizo la magonjwa haya mazito katika taifa letu, kama utaratibu utabadilika na kama wakubwa watakubali utaratibu huu. Na wakikubali utaratibu huu, nafikiri gharama ukipiga hesabu, tuchukulie ARV kwa mwaka mtu labda anatumia kiasi fulani, halafu mtu atizame 4A9 kwa mwaka anatumia kiasi fulani, naamini tunaweza tukapunguza kiwango kikubwa cha gharama za pesa na tukaimarisha afya kwa kiasi kikubwa. Kipindi kilichopita uliuliza swali moja la maana sana. Mtu anaweza akawa anatumia dawa ya 4A9 lakini hana uwezo wa kwenda kupima, hajui mafanikio kiasi gani ameyapata kwa kutumia dawa ya 4A9, kwa sababu hajaenda kuangalia kiwango cha virusi kipo ama hakipo, na kama kipo kwa kiasi gani, na kama hakipo kimepotea chote, na kama hakionekani kwenye mashine ya viral load kiasi fulani hakionekani, tafsiri yake mtu huyu amepata mafanikio kuliko alivyokuwa anafikiria. Na kwa nini tusiwapumzishi watu akatumia dawa? Kwa mfano ule mtu aliwahi kuniambia, bwana, mimi na miaka 3 hali yangu ni nzuri na ninafanya kazi zote ambazo nilikuwa sizifanyi, sasa hivi nazifanya. Kwa nini tusimpe nafasi, tusiwape nafasi watu hawa wakapumua kula dawa kila siku, kwa sababu kuna uwezekano sasa miaka 3 hasumbuliwi na kitu chochote. Kwa hiyo kama tutapanua wigo wa tafiti na tukapanua wigo kwa maslahi mapana ya taifa letu, kuna uwezekano mkubwa sana kuwa 4A9 ndio inakuja kujibu maswali magumu ambayo yanawakabili watu waliokaririshwa na watu kutoka nje ya Tanzania. Na kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana, hakuna kitu kisichowezekana. Tatizo litakuwepo au linaendelea kuwepo au litaendelea kuwepo ni ubinafsi. Na mtu akishakaa kwenye mamlaka, labda amepewa taasisi fulani au amri fulani, daima wazo lake analiona ndio bora kuliko wazo la mtu mwingine. Lakini kama atakuwa na mawazo shirikishi, kwa maana kujadiliana kwa uwazi, kwa upana na kujaribu kuchukua hatua stahiki kama tulivyochukua kwenye corona, kuna kila sababu ya msingi kuona sasa HIV Tanzania inakuwa historia kama ilivyopita magonjwa mengine au kama wanavyoishi watu na magonjwa mengine. Kwa hiyo inawezekana kabisa swala hili likaondoka. Tatizo ni mifumo Tatizo ni mitazamo na uelewa. Lakini kama tutaweka uelewa shirikishi, mitazamo shirikishi na tukajaribu. Sasa mtu anakuambia yeye ndo katumia dawa, anakuambia na miaka 3 hajala ARV na hajala dawa nyingine yote na anafanya shughuli zake zote. Kwa nini tusipunguze wingu kubwa la wagonjwa hawa kuendelea kula dawa kila siku? Kwa nini tusijaribu hivi? Ni mitazamo tu na inawezekana. Ndio maana vipindi vyangu au kujibu kwangu maswali sitaki na sintopenda kwenda kusema HIV, sukari, sijui nini. Nataka watu wenyewe waseme. Mtu katumia dawa anasema, bwana mimi nimetumia dawa nimepata mafanikio 1, 2, 3. Kuna wale wanaotaka mafanikio yao yawe wazi kwa maana maoni yao, na kuna wale maoni yao hawataki kuwa wazi. Ndio maana nimesema katika vipindi vilivyopita ni lazima tukusanye maoni. Maoni yatatusaidia sisi kujua mapungufu yetu na tija yetu tulioifanya. Lakini maoni tutaendelea kuwapa wakubwa wajue kuwa bwana, 4A9 imefanya jambo fulani, 4A9 imefanya jambo fulani, 4A9 jambo fulani. Kwa hiyo hata kama nchi nyingine inahitaji msaada wa tatizo hilo, kuna uwezo wa kusema bwana, sisi tuna dawa fulani, hebu tuone tunawezaje kuwasaidia au tunawezaje kusaidiana, kama vile wenzetu wa Madagascar waliosema bwana, sisi tumepata dawa ya corona na kuwaambia Waafrika wanaoitaka waweze kumsaidia ili tatizo liweze kupungua na mambo mengine yaweze kwenda. Naam.
Na katika hilo pia tunaiona wapi 4A9 katika swala zima la kujikwamua kimaisha, kama endapo ina uwezo wa kuongeza kinga mwili, haiwezi ikanitengenezea fursa mimi ya kupata fedha kwenye ajira zaidi?
Sasa hivi tunalia na tatizo kubwa la ukosefu wa ajira. Kila mtu hana ajira yenye kuaminika. Na wenzetu, mimi napenda sana kuongea na marafiki zangu wengi katika mataifa wenzetu, kwa siku mtu anafanya kazi takriban sehemu 2 mpaka 3 kutokana na muda wake na uelewa wake na kuondoa uvivu katika safari ya maisha yake. Leo Tanzania watu wengi wamekuwa ni mawakala wa dawa zinazotoka nje ya bara la Afrika. Kampuni nyingi za Kichina, kampuni nyingi za kutoka Indonesia na mataifa mengine yako Tanzania yakifanya kazi kupitia utaratibu huo. Mimi nafikiri nitakapoanza rasmi kutangaza mifumo ya kibiashara, tunaweza kuanza na watu takribani 400 kwa mfumo wetu tutakaoanza nao. Kwa mfano kila wilaya tukiweka mtu mmoja akawa ni mwakilishi wa dawa ya 4A9, au yeye anapewa 4A9 chupa 2 au 3 au 4, anauza, anachukua cha kwake, cha kwetu anatuwekea au anatutumia. Tafsiri yake, kama alikuwa na ajira moja, anaweza akaongeza ajira ya pili kutokana na kutumia mtandao wake vizuri ili kujiongezea kipato na kuondoa kelele ya kusema ana ajira. Tatizo hatujatangaza tu ule mfumo wa kibiashara, lakini naamini 4A9 inaweza ikaleta mapinduzi ya kiuchumi kwa sababu kuu moja. Sababu ya kwanza ni dawa yenye uwezo mzuri wa kuimarisha kinga. Itakuwa inaongeza kinga kwa wenye mapungufu ya kinga, wataweza wakafanya shughuli zao za kuongezea kipato, lakini vile vile yule mtu anayemuuzia yule anaweza akajikwamua katika masuala ya uchumi kwa sababu ana kazi ya kufanya. Huwezi kudharau muuza vitumbua, huwezi kudharau muuza karanga. Ni moja ya shughuli inayomuingizia kipato katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo ule mtazamo wa kusema lazima awe wakala wa dawa kutoka China, awe wakala wa dawa kutoka Amerika, au wakala wa dawa kutoka na nchi zingine za Indonesia na kadhalika, tunaweza kuutumia mfano ule ule wakawa wa wakala wetu na wakasambaza dawa ndani ya Tanzania na wao wakajipatia kipato. Faida inayoendelea kuonekana. Kwa mfano, napenda kurudia mfano kwa nia njema. Dawa labda fulani inatoka katika taifa fulani. Tukipata dawa yenye nguvu kama ile Tanzania, tafsiri yake tumedhibiti hela ya mlima mpunga Morogoro kwenda kununua ile dawa ambayo imezalishwa na mtoto wa China au mtoto wa Amerika. Tutakuwa tumedhibiti ile hela yetu kwenda nje ya mipaka yetu. Na kumbuka kule tunanunua kwa dola, si kwa shilingi. Hata kampuni zingine hapa ukipeleka wanakuambia lipa kwa dola.
Si kwa shilingi, na wako Tanzania. Tafsiri yake tutadhibiti hela za kigeni na ile hela itabaki, itazunguka hapa hapa, itazunguka kwa mtu wa Kigoma, itazunguka kwa mtu wa Morogoro. Tafsiri yake tutakuwa tumefanya mambo matatu muhimu watu wa 4A9. Tutakuwa tumetoa ajira, tutakuwa tumeimarisha afya, tutakuwa tumezuia pesa zetu kwenda nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo ni TR Msigwa kupanga timu itakaoweza kuleta mapinduzi hayo na kukabiliana ipasavyo na watoto piga mawe. Unajua, ukiona unapigwa mawe ujue uko vizuri, na watu wengi hawapendi kuona wenzao wakiwa vizuri katika safari ya maisha yao. Kwa hiyo nafikiri wakati umefika sasa wa kuona tunaanzaje kutoka. Ndio maana niko kwenye hatua za mwisho mwisho kuona ninatoka vipi, na hakuna vita ya kushindwa. Ni bahati nzuri nimelelewa sana na wapiganaji. Unaposikia silaha ya adui, lazima na wewe utafute silaha madhubuti ili ya kuweza, unapoingia vitani hakuna kwenda kutangaza kushindwa, unakwenda kutangaza ushindi. Kwa hiyo tumeshaona dawa za wenzetu, tumeshaona lugha wanatumia wenzetu kwenye mitandao, kwenye redio, kwenye TV. Kwa hiyo tumeshaona nguvu ya wenzetu ikoje. Kwa hiyo naamini miezi miwili ijayo hiyo, wakati nakwenda kutangaza biashara rasmi, tutakwenda kushinda kwa kishindo bila hofu ya aina yote. Kwa hiyo 4A9 ni jawabu, na 4A9 ni ndo njia pekee inaweza ikakufanya ujivunie afya yako, lakini vile vile uone sasa kuna kila sababu ya kuwa mzalendo wa kweli kwa kutumia mali asili ya taifa lako.
Naam. Kumekuwa na matamasha mbalimbali ambayo yanakuwa yanaelezea bidhaa mbalimbali. Mfano tunaweza tukasema Tanzania kuna tamasha la nane nane lile, kuna tamasha la saba saba na wakadha na wakadha. 4A9 tunatarajia kuiona katika haya matamasha.
Kwanza mimi niliandikiwa barua na halmashauri ya Kilombero pale Ifakara pale kwa kunipongeza kwa kuimarisha michezo Ifakara. Tulianzisha ligi ya mpira Ifakara, na hiyo ilikuwa ni njia mojawapo ya kuifanya Dawa 4A9 katika bonde lile kuwa ni maarufu sana. Na baada ya kubadilisha mifumo, tutakaporudi, kwa sababu itakuwa sasa ni biashara, na mikutano kama ile inawakutanisha wadau wengi, ni vyema kwenda kuonesha ule uwezo wetu kwenye watu wengi ili waweze kujua. Dar es Salaam tu kuna watu wako Kimara, kuna watu wako Mbezi, kuna watu wako Palm Beach na kadhalika, bado hawana taarifa za 4A9. Wanaoangalia mitandao ya kijamii sasa wakiona vipindi vyetu wanaona, lakini walio wengi hawana taarifa hiyo. Kwa hiyo kuna njia ya kutumia redio, mitandao, lakini gari kupita inatangaza kwenye jamii husika mitaani ili watu kujua 4A9 na nini. Ni wanivumilie tu, muda si mrefu, hatuna miezi miwili mbele, Mungu akitufikisha, 4A9 itasikika kila mkoa, kila kijiji, kila wilaya, kwa sababu tunajipanga vyema na tutakwenda kwa kasi nzuri sana, kwa kasi nzuri sana, ili mradi wigo uwe rafiki. Na tunaona kwenye swali lako unaweza kwanza, tunaona watu wengi kipato chao sio rafiki na wanaumwa kweli. Mimi natembea sana mikoani, vijijini, unakutana na watu kweli, unaona kabisa huyu mtu anaumwa na huyu mtu hela hana. Na TR Msigwa hana tabia za kuomba kwenye taasisi sana. Ni marafiki zangu ambao sana tuambie bwana, wewe changia mafuta, wewe changia hivi, tufanye safari. Tunajaribu kufikiria kichwani ni namna gani sisi tupate kidogo, yule mgonjwa apate kidogo, na mambo mengine yaweze kwenda. Kwa kitu kiko kichwani kwangu ni namna gani tunaweza tukatoka sehemu fulani tukaenda sehemu fulani kwa faida ya taifa letu. Ni bora Mtanzania anayojitambua akawa anajua kwa kina analisaidiaje taifa lake. Kulaumu ni kitu kipo katika maisha, lakini kuwe kwa kiasi, ushauri na mchango wako kwenye taifa lako uwe wa kutosha ili mambo yaende vizuri.
Naam, mtazamaji wa Jitambue, tumemaliza ngwe ya kwanza kabisa katika ufafanuzi wa haya ambayo tunayazungumza kuhusiana na swala zima la 4A9, lakini leo tutazungumzia zaidi katika masuala mazima ya ajira inayotokana na matumizi ya 4A9. Tutarudi baada ya mapumziko kwa undani wa yale ambayo tulikuwa tumeyaanza.
Mtazamaji wa Jitambue, karibu tuweze kumalizia nguo ya pili na kujitambua zaidi na usahihi wa kile ambacho tunakizungumza. Niko na TR Msigwa ambaye ni mgunduzi wa dawa ya 4A9 kwa ujumla wake kuhusu masuala mazima ya kinga ya mwili. Msigwa, kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea na haya pasi na shaka yanaweza yakatutoa katika kigumizi ambacho tulicho nacho. Umri unavyozidi kwenda tunaambiwa unakuwa hatari kupunguza kwa kinga mwili. Tulishuhudia siku kadhaa nyuma mama ambaye alipona virusi vya korona katika taifa moja na miaka 103 alijipongeza tena kwa kunywa kileo kwa kile ambacho kimetokea. Umri unavyozidi kwenda ndivyo kinga mwili inazidi kushuka. Sasa mtumiaji ambaye ana umri mkubwa na anatumia 4A9, kinga yake inapanda kwa kiasi gani?
Nitakuwa sina jawabu sahihi kwa sababu changamoto inayotukabili ni watu wenye umri mkubwa wa kupata vipimo vya kuona kinga inapanda kiasi gani. Lakini nitakuwa na jibu ambalo sio rasmi kutokana na kimtazamo. Maana alikuwa hawezi kupanda ngazi na anapanda ngazi. Utasema anaendelea vizuri kwa sababu anapanda ngazi na anafanya kile alikuwa hawezi kufanya. Unapozaliwa unazaliwa katika hali ya udhaifu, lakini kila kukicha mwili unazidi kupata nguvu, unapata nguvu na hatimaye unakomaa. Na unapokomaa vile vile hatimaye mwili unakosa nguvu na hatimaye unakuwa nguvu zako zinakuwa zinarudi kama ulivyopanda. Unajua, ili mwanaume na mwanamke zile mbegu zao mbili, kuna madini fulani yanafanya mwili ule uendelee kujitengeneza. Sisi tunaamini watu wa 4A9, 4A9 inakwenda kuimarisha pale kwenye chimbuko la kinga. Ndio maana mtu mzima au mtu mwenye sukari ambaye alikuwa mchovu anaweza akakimbia, miguu ganzi inaondoka, yale matatizo ya kuchoka, alikuwa hawezi kusafiri mara mbili, anafurahia safari sasa mara mbili kwenye familia yake, kwa sababu tumekwenda kuimarisha mfumo halisi wa kinga katika mwili wa mwanadamu, na unazalisha nguvu mpya ambayo inakwenda kukusaidia kwenye maisha ya uzee, kuwa unazeeka lakini una nguvu madhubuti na unaweza kufanya mambo ambayo mtu mwingine hawezi kufanya. Kwenye mtandao kuna mzee mmoja alikuwa hawezi kwenda shamba na baiskeli. Sehemu moja inaitwa Mbingu. Alikuwa hawezi kwenda shamba kukata majani. Alikuwa ana muono hafifu wa macho. Alivyonisikia nimekwenda pale Mbingu, akaja na baiskeli akaniambia, TR Msigwa, mimi nilisikia mazungumzo yako kwenye redio Pambazuko, nikaagiza 4A9 na niko leo hapa kutoa ushuhuda na kuwataka watu wa kwao watumie 4A9 kwa sababu leo sasa naona mbali na miaka 55 naona mbali, naendesha baiskeli na nimekuja kwako na baiskeli. Na tumezungumza naye kwa kina, na mazungumzo yetu mimi na yeye tumeyaweka kwenye mtandao. Tulikuwa tunazungumza naye tukiwa Mandela pale, kuna roji moja inaitwa Mandela, nje tumekaa kwenye viti akinihadisia, na akiwa balozi mzuri, na akahojiwa na moja kwa moja na redio Pambazuko kuhamasisha watu wa kwao ili wakatumie 4A9. Sasa 4A9 ni suluhisho la kudumu katika masuala ya ukosefu wa nguvu za mwili. Nguvu zinapoimarika matatizo mengi yanapata ufumbuzi. Kwa hiyo ni wasihi wale watu ambao bado hawajaona undani wa 4A9 waendelee kuona undani. Lakini kuna kuchelewa. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaugua sukari, alitumia dozi takriban 2, lakini bado nguvu ya familia ikawa haijaimarika. Na ni vyema nimetumia kipindi hichi, na ni mtu wa mtandao sana, tutafutane ili tuweze kumueleza kwa kina na kitu gani atumie ili nguvu za familia iwe imara, kwa sababu kama nilivyosema kipindi kilichopita, kwenye taifa moja la Kiarabu, siwezi kusema taifa gani, mtu alikaa miaka 3 hajamuona mumewe. Na mtu kama huyu anakula, anashiba, anaweza akawa na njia ambazo sio rasmi zikaleta taharuki katika njia kuu katika safari ya maisha. Naam.
Naam. Katika hilo pia tukizungumzia masuala mazima ya ajira na matumizi ya 4A9, mimi nahitaji kuwa wakala. Nahitaji niwe miongoni mwa watu ambao ni wauzaji wa 4A9, wasambazaji wa 4A9. Natakiwa niwe na sifa gani?
Nilijibu kwa ufupi sana. Wakati utakapofika nitatoa ule utaratibu rasmi ambayo unaweza ukamfanya mtu aone kama anahitaji na ana sifa hizo aweze kuingia katika mfumo. Na kinachotusaidia sasa hivi, tayari nchi yetu ina zile kadi za uraia. Kadi ya uraia inaonyesha uhalisia wa mtu kwa asilimia zaidi ya 100. Kwa hiyo upotevu utakuwa haupo kwa sababu taarifa zako zote zitakuwa zipo. Na ndio faida ya kubadilisha mitazamo. Unapokuwa unajulikana wewe ni raia kwa kitambulisho kile cha uraia, habari zako zote zinakuwa zipo. Kwa hiyo ni vizuri sana kufuatilia huyu mtu kitu gani au kakimbilia wapi, kwa sababu mitandao nayo inasaidia. Kwa hiyo utaratibu nitautangaza utakuwa rafiki kwa yule atakayependa kufanya kazi ya 4A9. Na mimi naamini nakwenda kuua huu utaratibu wa watu kufanya kazi ya Kimarekani, sio za Kichina, sio za nani. Mimi naamini ndani ya hii miezi miwili tutapotangaza utaratibu wetu, utaratibu ule unakwenda kupoteza mwelekeo. Kipindi hichi ambacho tunajaribu kuwa na kutoa maelekezo elekezi kwa wale ambao watakuwa wakufunzi, wanaweza wakaleta mapinduzi makubwa na mafanikio makubwa, kwa sababu hauwezi kutumia dawa maisha yako yote, lazima mtu apumzike. Leo kuna dawa kila wiki inabidi utumie shilingi 70,000. Sasa kwa Mtanzania ambaye anaajiriwa kwa mshahara wa 700,000 kwa mwezi, kila siku atoe 70,000 ya afya yake katika maisha yake, ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo kazi kubwa ni kuijulisha tu jamii. Sasa tuna ufumbuzi huu na imani mambo yatakuwa mazuri zaidi katika safari yetu.
Naam, teknolojia inakuwa sana na tunazidi kuona mambo yanazidi kuwa mengi, vitu vinakuwa vingi pia katika huu ulimwengu. Wewe inakuathiri kiasi gani au inakupa faida gani katika kuendelea kupambana na kuifanya 4A9 iwe vizuri katika mwili wa mwanadamu?
Teknoloji ni nzuri sana, mimi hainipi madhara hata kidogo, inanipa tija kwa sababu leo kwa mfano niko Facebook sasa hivi live. Watu wote waliokuwa Facebook wanamuona TR Msigwa anazungumzia nini. Kwa hiyo wao wanaweza wakanufaika kwa mambo mawili. Kwanza kusikia ninachosema, lakini pili kuagiza kile ninachosema, lakini tatu wao wanaweza wakatumia kunikosoa, wanaweza wakanitumia kunipongeza. Kwa hiyo unapokosolewa, maana yake unajipanga upya kuona namna gani unamfidisha vizuri yule aliyekukosoa. Mtu anayekukosoa si mtu wa kumbeza au wa kumpinga, hapana. Kwanza akiri ndio uelewa wake, lakini jaribu kuona ni namna gani unaweza kwenda vizuri. Kuna mtu mmoja kwenye ukurasa wangu wa Facebook aliandika, wasiliana na mamlaka husika kuhusu dawa ya HIV. Yeye kwa mtazamo wake kanikaa vile alikuwa amenipiga dongo fulani, lakini mimi nilimjibu vizuri sana. Nikamwambia kwanza nikupongeze kwa kunipenda, kwa kuamua kunikosoa, kwa kunipa mwongozo, lakini nikamwekea barua mbili. Nikamwambia tulishakwenda wizarani wakatujibu hivi, tulishakwenda kwenye taasisi ya NEMC nao wakatupa barua hii. Nikaziweka zile barua kwenye mtandao, tokea pale hajatupa tena dongo lolote. Sasa watu wenye mawazo hayo tayari nimeshawajibu katika swala hilo. Anaweza sema TR Msigwa anaongea au anaonesha, lakini hana mawasiliano na wizara yake ya afya. Si kweli. Mtandao unawafanya wale watu ambao wanataka kujua ukweli, unawapa ule ukweli. Ukiwapa ule ukweli, unaona kabisa yale waliokuwa wanasema, waliokuwa wanayafanya hayapo tena katika masuala ya mtandao. Kwa hiyo ni faida. Kinachotakiwa usiwe na jazba tu, kwa sababu huwezi kupendwa na wote na huwezi kuchukiwa na wote. Kuna watu watakuwa marafiki zako, baadaye watakuwa maadui zako. Ndio mfumo wa dunia jinsi ulivyo. Kwa hiyo wakati rafiki yako lazima ujue kesho anaweza akawa si rafiki yako. Kwa hiyo wewe hutopata pressure kusema huyu mtu mbona ananipiga vita, huyu mtu. Ndio dunia jinsi ilivyo inavyokwenda. Anaweza leo akakusifu, kesho akakuchukia huyo huyo, kama tunavyoona wanasiasa wa Tanzania. Mungu amewajalia kuwa hawana haya katika macho yao. Anasimama hadharani anakitukana chama fulani, tena bila uoga. Baada ya mwaka mmoja anageuka, anakisifia chama kile, anatukana chama alichotoka. Sasa unaona kabisa upeo wa Watanzania jinsi ulivyo. Sasa wewe kwa nini uhamaki? Kama mtu uliomtuma Kwenye chombo cha kutengeneza sheria, ye mwenyewe msimamo hana. Ndio mtu unamchagua kwenda kusimamia maslahi ya maisha yako kijamii katika msimamo hana. Sasa utamlaumu vipi huyu ambaye amecomment neno la kukutukana au neno la kupinga? Vipi ushtuke na jambo hili? Kikubwa ni kumwelimisha, kumweleza ufasaha ulivyo, uhalisia ulivyo, ile mihemko au yale mawazo yalikuwa potofu yenyewe yatakwenda yanafutika. Kwa hiyo mtandao kwangu ni sasa. Leo nimekuta message kutoka Amerika, mimi sikuamini, niko Tanzania. Tafsiri ameniona kwenye mtandao, ndio maana amenitafuta. Unaona, na unafanya vizuri kutaja namba ya simu. Kuna mtu mwingine anakuwa Facebook live akiona namba ya simu, akiona mazungumzo yanatija kwake, anaweza akauliza. Kwa hiyo moja kwa moja anaingia kwenye WhatsApp, ananitumia ujumbe na usoma ule ujumbe na mimi namjibu. Kwa hiyo nafikiri mtandao kwangu una tija zaidi kuliko kitu kingine. Na lazima tutumie mitandao ya kijamii vizuri kujinufaisha na kuwanufaisha wengine. Tukitumia mitandao kutukana na kukejeli, tunakuwa bado hatujajua faida ya mitandao ni nini. Mtandao unamfanya mtu wa Kigoma na mtu wa Mtwara waweze kuwasiliana au waweze kupata taarifa. Kipindi kilichopita nilisema kuna diwani mmoja wa Kigoma mjini pale akieleza mafanikio aliyoyapata kwenye kutumia mtandao wa Facebook. Mimi nimeona yale, kwa sababu mimi nimezaliwa Kigoma, kwa nimeona kumbe diwani wa Kigoma amefanya 1, 2, 3. Ameutumia mtandao vizuri. Mimi niliokuwa nje ya Kigoma nimenufaika kwa kuona diwani aliochaguliwa Kigoma mjini amefanya 1, 2, 3. Kwa hiyo mtandao tukitumia vizuri tutapata tija ya kutosha kuliko kuitumia kusema uongo, kuitumia kukejeli watu, kutukana watu. Nafikiri mtu anafanya hivi anatakiwa kuelimishwa, sio kushambuliwa. Anakuwa hajui matumizi yake sahihi ya mtandao.
Naam, anakuwa hajui matumizi sahihi ya mtandao na inapaswa pia kuona namna gani ambavyo unaweza kuishi ndani ya mitandao ya kijamii. Nikushukuru sana TR Msigwa kwa ufafanuzi na ushauri pia kwenye yale ambayo umeweza kutusogezea kwa siku ya leo. Na nikushukuru pia mtazamaji kwa kuweza kuwa nasi kuanzia pale tulipokuona mpaka hivi sasa tunaweka nukta katika ukomo wa Jitambue kwa siku ya leo. Unaweza pia kumfuatilia TR Msigwa kupitia mitandao ya kijamii. Nazungumzia Facebook Twahibu Msigwa na Instagram 4A9 /jawabu /sahihi, lakini pia kwa kupitia simu nambari 0752 81 90 47. Kwa uliye nje ya nchi, sitosahau kwa kukumbusha tu kwamba unaweza kuanza na alama ya kujumlisha kisha 255. Uliye ndani ya Tanzania pia ama Dar es Salaam, unaweza kumtembelea katika maktaba yake iliyopo Magomeni Usalama. Mpaka wakati mwingine, nikutakie siku njema.